Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo linawakutanisha mjini Roma, Italia, wataalam na wadau muhimu wa kilimo wakilenga kuangazia mafanikio na changamoto katika kuboresha ubora wa matumizi ya data kwa lishe bora na mabadiliko ya mifumo ya chakula. Data hizo muhimu katika kusaidia nchi wanachama kutengeneza sera madhubuti za lishe, lakini pia kupambana na utapiamlo na kuhakikisha mabadiliko endelevu ya mifumo ya chakula. Pia kwa kuwaleta pamoja wataalamu wa shirika hilo FAO na wadau wengine wa kimataifa. Mkutano huu unatoa jukwaa la kubadilishana maarifa, lakini pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa na kusisitiza umuhimu wa data bora katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu, hasa lengo la kutokomeza njaa na kuboresha lishe. Hapo awali nimezungumza na Lucy Wamboi, yeye anafanya kilimo biashara kutoka Nakuru nchini Kenya, pamoja na Dr. Never Mwambene ambaye yeye kutoka Dar es Salaam, yeye ni mdau wa shirika la chakula na kilimo yani FAO, na aligundua pia bidhaa asili yani viuatilifu hai vya kilimo na mifugo inayojulikana kama biopesticides.
Mikutano inayofanyika ya kimataifa, mingine ya kikanda na mingine ya kitaifa, ina umuhimu sana katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula, usalama wa chakula, lakini pia hata masoko. Kwa mfano, mkutano unaoendelea huu wa International Food Data Conference, au tunasema mkutano unaohusu juu ya mchanganyiko au viambata kwenye chakula ambao unafanyika Roma, Italy, ambao unaandaliwa na FAO, una umuhimu sana kwa sababu umekusanya wadau mbalimbali kutoka kwa watu wa viwanda, watu wa tafiti katika nchi mbalimbali ambao wanajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na vitu au viambata ambavyo vipo kwenye chakula kutoka kwenye nchi zao na mchango wake katika kuboresha mlo wa kila siku wa binadamu au tunaita fanya health diet.
Asante sana. Uhalisia wa sasa uliopo ni kwamba watu wanafanya kilimo biashara, lakini cha kujiuliza, kilimo biashara hiki ambacho kinafanyika sasa ni kwa kiasi gani kimekuwa kikizingatia kanuni zile muhimu kabisa za kilimo, lakini pia na zikizingatia zaidi usalama wa chakula chenyewe kinachozalishwa?
Mwitikio nianze kusema umekuwa mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kama alivyosema Lucy, kinachofanyika ni kweli wakulima wengi walikuwa wanalima kwamba kuna chakula mwenyewe na kuna cha kuuza, kwamba kile ambacho anakiuza anakuwa hazingatii usalama wake. Sasa soko saizi limebadilika. Kwa hiyo tunapoongelea mambo ya usalama wa chakula ni kuanzia afya ya mkulima mwenyewe, na kwa upande wa pili mkulima mwenyewe ni mlaji wa hicho chakula. Kwa hiyo hahitaji kuwa na mashamba mawili, shamba la mahindi ya kwake na mahindi ya kuuza. Kwa hiyo hii imepelekea sasa tafiti zinazofanyika, viwanda vya mambo ya bidhaa za organic au za asili ambazo hazina madhara zimeleta chachu ili wakulima wengi sasa wajue faida za kutumia hizi bidhaa ili wazidishe au waongeze uzalishaji, lakini pia wazingatie afya zao, kwa sababu upande wa pili ni walaji pia. Lakini soko, ukiangalia soko kwa mfano la bidhaa hizi za kilimo upande wa SADC, Afrika Mashariki na nje hasa Ulaya, linazingatia sana usalama wa chakula, kwa maana ya kwamba soko, kwa mfano nikichukua mfano parachichi, parachichi nyingi zinazoenda nje zikiwa na mabaki ya sumu hakuna soko. Kwa unajikuta wakulima wengi sasa wamebadilika, kwa sababu mwisho wa siku atajikuta yale mazao yake anamwaga, hawezi kuuza tena na inakuwa hasara.
Hapo hapo umegusia masuala ya utafiti pamoja na usalama huo wa chakula na mambo ya kuzingatia. We mwenyewe uligundua bidhaa za asili za kilimo na mifugo biopesticide, lakini nitakuuliza zimefanya kazi kiasi gani, matokeo yake yako vipi, na zimepata pia majaribio ya kisayansi?
Nimevumbua dawa za viuatilifu hai kwa ajili ya wadudu waharibifu, kama unamsikia kantangaze kwenye nyanya, viwavi jeshi kwenye mahindi, ambao ni mazao muhimu sana, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Hii ilianza utafiti kwa wakulima wenyewe, kwa sababu wakati nafanya shahada yangu ya uzamili nilikuwa nafanya na wakulima hawa. Kwa hiyo na wakulima hawa wamekuwa sehemu ya majaribio katika mashamba yao. Wengi wanajua kwamba bidhaa za organic hazifanyi kazi. Kwa hiyo inatumia muda mwingi na nguvu nyingi kuelimisha namna zinavyofanya kazi, lakini mwitikio ni mkubwa na wakulima wanapokea na wanaona faida.
Namuunga daktari mkono nikisema kuwa cha muhimu sana ni tuwe na mafunzo kwetu sisi wakulima wa kilimo biashara, ile yenye itatusaidia kuelewa, tuelimishane ili chakula chenye kinafika kwa mlaji kikawa ni chakula ambacho ni cha manufaa. Tusiwe tunatumia kemikali mingi mashambani mwetu ambayo yanatudhuru, kwa sababu hivi sasa unaona kuwa tuko na madhara mengi, magonjwa yanatokea yasiyo na tiba kwa sababu ya chakula kibaya tunachokitumia. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na ubunifu, kutumia teknolojia ili kusaidiana.
Mm-hmm. Mikutano hii kuhusu usalama wa chakula kama huu ambao unaendelea sasa kule Rome, Italia, umekuwa maazimio yake yamekuwa yakitekelezwa kiasi gani hasa kwa mataifa yetu haya ya bara Afrika?
FAO ni shirika kubwa duniani. Mara nyingi sera nyingi zinazotoka huko zinatekelezwa, na unapoongelea mambo ya chakula ni vyakula vinavyotokana na mazao tunayolima, mazao ya maliasili au mazao ya mifugo. Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa mfano haya mambo ya taarifa za chakula, mkutano huu una wanasayansi wengi, watafiti wengi. Kitu chochote ambacho kinakuwa kiko na utafiti nyuma yake, kwa hiyo hata uungwaji mkono ni unakuwa juu. Mkutano wenyewe dhimu yake inasema mkutano wa taarifa za chakula au data za chakula. Kwa hiyo kwa sababu kuna taarifa, watu wanaopeleka taarifa hizi wamefanya utafiti. Kwa mfano, mtu kiazi ni hiki hiki labda kiko Tanzania, kiko Netherlands. Unapopima ukaona kwamba vilivyomo mle vina utofauti na kila mtu ana utafiti wake, inaweza ikapelekea kwamba mtu aseme tutumie kiazi hiki kwa sababu ya hii na hii. Kwa hiyo zinatekelezwa, na ndio maana unaona biashara zinafanyika duniani, na unaona kuna baadhi ya mazao yanapendwa ya nchi fulani zaidi kushinda nchi nyingine, wakati ni zao hilo hilo, kumbe kuna viambata ambavyo vimo mle na kwingine labda havipo. Kwa hiyo yanafanyiwa kazi na yanakuwa yana umuhimu. Ni sisi tu nchi zetu kutumia hizi fursa na sisi kuchukua hizi taarifa na kuzitumia ili tuboreshe usalama wa chakula na upatikanaji wake kwa ujumla. Usalama wa chakula ndio ulinzi wa taifa lolote, na usalama wa chakula utaletwa na mbinu bora za kilimo. Na changamoto kubwa kwenye kilimo ni ujio wa wadudu vamizi na magonjwa, ndiyo changamoto kuu ambayo inafanya chakula kisiwe salama au kisiwe bora. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ya Tanzania na serikali nyingine Afrika ni kutoa ruzuku kwa wakulima hasa za viuatilifu hivi vya organic au vya asili ili kuhakikisha usalama wa chakula, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatumii vyakula hivi ambavyo tumewachia wakulima wadogo wazalishe wenyewe vile wanajua. Kwa hiyo wakipewa ruzuku, kila mtu atakuwa tayari.
Dr. Never Mwambene kutoka Dar es Salaam, mdau wa shirika la chakula na kilimo FAO. Lakini pia alikuwa naye Lucy Wambui tukiangazia mkutano wa 14 kuhusiana na masuala mazima ya kilimo na chakula unaoendelea kule Rome, Italia.